Diamond pia ni Muislamu naye. Huoni na yeye pia anaweza akatoa mchango wake.
Muislamu gani anavaa cheni za misalaba bwana? Hebu angalia, ngoja nikutafutie picha yake moja, alafu niambie ni Muislamu, ni Muislamu kweli huyu? Muislamu ni yule anayetangaza alama za dini yake, sio alama za dini ambayo si ya kwake. Mtu anavaa misalaba na rozali alafu sema Muislamu. Na yule akifa, mimi nitawashauri Waislamu kama mimi nitakuwa ndio shekhe sasa wa nchi, tumzike Kikristo.
Anaitwa Nasibu yule.
Nasema hivi, mimi nasoma dini na siombe mimi ndio nikawa mufti wa nchi hii. Tutamzika Kikristo. Micheni ya misalaba tena tusimuongelee jamani. Yaani mkimwona naweza nikaanguka na pressure serious. Yaani
Kwa hiyo akifa tunamzika Kikristo.
tusimuongelee na nitapata pressure serious, sitaki hata kusikia jina lake.
Na mambo vipi leo kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye exclusive interview na Ostaz Juma Namusoma. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea sasa hivi mjini kwenye platform tofauti tofauti. Nikaona leo ni nafasi nzuri ya mimi kumtafuta Ostaz Juma Namusoma kuzungumza nawe mambo mawili matatu hivi tuweze kupata vitu vingi zaidi. Ostaz,
Mambo vipi?
bwana poa, inakuaje?
Poa poa, lete story.
Safi kama kawaida.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Yeah.
Wanasema Ostaz Juma sasa hivi mambo ni moto kweli kweli.
Mambo ni moto. Kwa nani?
Kwako
Basi tushukuru Mungu, alhamdulillah, kama mambo ni moto. Sasa sijaelewa moto unaposema mambo moto unamaanisha nini?
mambo ni moto, si mambo sasa hivi mazuri, kwa sababu tunaona sasa hivi kwenye top platform nyingi unaonekana Ostaz Juma design kitu kama hiyo, na wakati kipindi cha nyuma kwa hauonekani sana huko.
Kwa ukionekana mahali mambo ni mazuri. Basi ikiwa kama ni hivyo, basi watu wengi mambo ni mazuri, maana wanaonekana sana.
Bwana, mimi kutafuta Ostaz Juma kupitia moja kati ya clip zako ambazo zilikuwa zinazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo mengi ambayo yanamhusu Diamond Platnumz, lakini pia hata mambo mengine pia kwenye industry. Tumemuona Diamond Platnumz ameshusha gari, lakini wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba haitawezekana, lakini pia hata mmoja mtu ambaye alikuwa anasema kwamba haitawezekana, Ostaz Juma pia ilikuwa inasemekana na wewe pia ni mmoja wapo hapo ndani.
Kwanza nimeumia sana kuniuliza swali kama hili. Sikutegemea kama utaniuliza na nisingelipenda uniulize kwa sababu umeniuliza kitu ambacho tunazungumzia kitu ambacho hakina, yani kwa sababu yeye mwenyewe msanii namba moja alisema kwamba ana uwezo wa kununua gari kama ile. Lakini gari aliyoileta sio ile ambayo tulikuwa tukiitaka. Umeona, unajua gari inaposhuka kama kweli ni gari, ni gari yenyewe yenyewe. Umeona, gari lazima itatoka kwenye makaratasi, ikipakiwa kule. Yule jamani mtu wa sifa. Wakati inapakiwa kule pia angetuonyesha, wakati alipia mikataba nini angetuonyesha kila kitu. Sasa yeye kashafeli tuzo kwa alikofeli, kaangukia za uso, kaja kimya kimya tena kwa kujificha, hata airport tu kujua amepita vipi, tunashtukia tu mitandaoni gari inapostiwa. Kwa hiyo sasa hayo mambo nimeona, hayo mambo naona kama ni jambo ambalo sitaki kulizungumzia sana kwa sababu anatufanya si wajinga, umeona eh? Sisi tulitarajia msanii wetu ameenda kwenye tuzo, aje tusherekee pamoja, tufurahie pamoja. Hata mimi mwenyewe ningeenda airport. Tukampokea jamaa na tuzo.
Sasa ungeenda airport wewe?
Ningetembea kwa mguu kutoka huko mpaka huko niliko Kwa mguu mpaka airport. Lakini jamaa kashangukia za uso. Unajua siku zote tuzo ndio inaonyesha msanii yuko katika level gani. Yaani tuzo ni kama wanafunzi darasani. Mwalimu anaposomesha anasomesha wanafunzi, mwisho wa siku anawapa mtihani. Aone hawa akili yake iko vipi, amefikia level gani. Kwa hiyo jamaa sasa hivi ndio aporomoka tu. Kwa hiyo sasa hivi anatafuta trending tu basi. Lakini vitu vizuri hana. Watu washamchoka. Umeona? Watu washamchoka. Kwa hiyo imebaki trending trending tu basi. Hebu angalia Bana Boy sasa hivi anavyofanya vitu vya maana. Umeona nyimbo yake mpya? Utachanganyikiwa. Yaani jamaa anaishi kigangster ni. Yaani jamaa anaishi kistar. Hana fujo kama za wasanii wetu wa kibongo. Jamaa anaishi kistar, ana uwezo, anafanya vitu vizuri mpaka wazungu waseme hivi kumbe Afrika kuna watu wenye akili namna hii. Yule mwenzetu, yule mwana kwetu yule kaenda Marekani kachukua cheni hadi zingine za kuazima kavaa, anatembea shingo limeinama mpaka wasanii wake, huyu jamaa mshamba nini? Sasa micheni yote shingoni ya nini? Kuna watu ana micheni huko yani anavaa leo anavaa hizi, kesho anavaa hizi, yeye kavaa zake, kavaa za nani na za nani, anatembea shingo huko hivi. Sasa ushamba, kwanza katuaibisha kwanza. Katuadhiri sana.
Kivipi kwenye tuzo ama kwenye nini?
Kwanza katuangusha kwenye tuzo, kukosa tuzo. Pili, uvaaji wake kule kusema kwa kanatuangusha. Mimi nasikitika, yani nikimtizama picha zake nasisimka mwili. Yani kwa akai sawa.
Mavazi yake yalikuwaje sasa?
Ile micheni tulivyokuwa nining'inia, sijui ya kubumba ile micheni. Sio ile original, ile fake fake ile.
Bwana, hii hapa tuje kwenye umetudokezea kidogo kama ile gari sio. Kwa hiyo ile gari unataka kutuambia kwamba Ustaz ile gari ni feki.
Wewe ukinunua simu dukani, umeenda dukani, acha kununua simu ya mkononi. Ukinunua simu dukani, unapewa na box, upewe na box.
Unapata kwenye box lake.
Simu inakuwa ndani ya karatasi, inakuwa haiko ndani ya karatasi.
Ya kuwa ndani.
Sasa kwa nini gari tusione hivyo sasa? Gari tunashtukia tu container limeshuka hapo. Yaani unajua tusiishi kiujinga ujinga. Tunasema msanii wetu alikuwa Marekani, alikuwa ameenda kufuata tuzo. Tuzo amekosa, basi tungemfuata hivyo, tungeenda kumpokea hivyo kinyonge nyonge. Tumuonyeshe hata kama umekosa tuzo, tunakupenda wewe ni msanii wetu. Umeona? Mbona kuna timu za mpira zikitoka kwenda kushindana sehemu fulani, mashabiki wanaenda. Hata wakifungwa goli bado mashabiki wapo, wanatoka bado mtu analia, lakini bado anakubali timu yake. Angekuja tungeenda kumpokea hivyo hivyo bila tuzo. Msanii wetu karudi bila tuzo. Yeye kaja kajificha, alivyojificha kafika sijui amepanda taksi ya nani, kafika nyumbani ndo anaanza kuposti gari. Haikuwa na haja kuposti gari. Haikuwa na haja kuposti gari, umeona? Sasa gari anayetupostia anatakiwa tupostie toka anapoinunua, inavyopandishwa container kwa Ulaya, inavyokuja inatolewa yale makaratasi, umeona? Hakuna, tunaona tu gari nzee, tairi zimekwisha, rimu zimepinda, sijui imegonga daraja gani huko, ndio tunaonyesha. Alafu kitu kingine, gari kama zile ni expensive. Huwezi kwenda kununua kama unavyonunua simu au unavyonunua karanga. Umenifahamu? Gari kama ile unaweza kaenda sehemu, bwana nataka gari aina fulani. Wanakuuliza wewe unaenda kuitumia nchi gani? Naenda kuitumia Afrika, Tanzania. Kule mnatumia left hand au right hand? Huku natumia left hand, natumia gari left hand. Sasa gari la mtu, mbona huwezi kubadilisha mpaka left hand kaenda right hand? Kwa hiyo ndio hiyo pia angalieni vizuri. Angalieni vizuri jamani, hiyo gari. Gari la Diamond. Yani nikitaja hili jina najikuta napata pressure, ndio maana nimepumzika. Wao sipendi kutaja jina, nashtuka ni. Kwa hiyo gari la msanii namba 1, yani ukiangalia lenyewe gari lake ni left hand. Si ndio? Ni left hand. Kuna haja gani ya kutuletea left hand Tanzania? Na wakati gari umenunua mpya unaweza ukafanyia unavyotaka. Simu yenyewe ukinunua una reset, wanakugia chip, wanakuset kila kitu, unapewa kitu kiko kabla. Kwa hata wale unapoenda kutoa order sehemu fulani ya gari, unaenda kutumia nchi gani unakuuliza. Na kutumia Afrika, Tanzania. Kwa hiyo ni right hand, left hand, unasema huko ni right hand. Okay. Wanakupa gari.
Anakuambia kwamba sasa hivi anajipanga kushusha Lamborghini na Bentley.
Mambo yake yameshatuchosha. Yeye atuambia tuimbie nyimbo za maana. Hana kitu yule. Mambo ya Watanzania washaelimika sasa hivi, si kama zamani. Zamani ndio walikuwa na uwezo wa kudanganya watu wanakubali, lakini sasa hivi watoto wadogo wako darasa la kwanza wanajua kutumia internet, wanajua kugoogle, yaani mambo yameshabadilika. Na yeye abadilike basi, awe mkweli, asituonyeshe watu wapumbavu. Na kwa kutufanya wajinga na sisi tunamfanya mjinga. Kila siku hatutaacha kuongea. Kwa sababu atufanya ujinga, hatuwezi kunyamaza, tuwafanye, yaani mtu akikufanya mpumbavu na mfanye mpumbavu. Na hatutanyamaza kwa kusema ukweli mpaka siku moja atakuja kumbuka. Mpaka siku moja akija kukumbuka yule mtu ndio utamwona atakavyopromoka.
Unasikia maneno anakuambia kwamba Tanzania nzima liko katika familia moja tu.
Thubutu, thubutu, thubutu. Kuna hela, kuna watu wana pesa hapa nchini, kina Mo Dewji, wakina Ghalib Salim nani, Mohamed sijui, wana mabilioni ya pesa. Lakini mbona hawakurupuki, hawajisifu, hawafanyi jambo tena? Hapa hapa nimekumbuka kitu moja jamani. Kuna watu wana pesa hapa nchini Tanzania, tena pesa nyingi sana. Naomba huu ujumbe uwafikie walengwa hawa nitakawataja, kama Mohamed Dewji na huyu Ghalib Salim Mohamed wa GSM na wengineo kama kina Rostam na wengine wenye uwezo mkubwa kama hao. Yaani tuwazungumzie kidogo watu ambao wanajua kujiwekeza, watu wanajua kutumia pesa, umeona? Wana pesa nyingi sana na wanazitumia katika mambo wanayotaka wao kwa kutokana na utaratibu wa nchi. Mimi ningewashauri na nawaomba pia wamkumbuke Mungu. Najua kumkumbuka Mungu, wanamkumbuka, wanaswali, wanafanya mambo mengi. Hapa nchini ukienda mkoa wa Tanga kuna chuo kinaitwa Shamsul Maarif. Shamsul Maarif. Shamsul Maarif ni chuo cha Kiislamu kikubwa sana hapa nchini Tanzania. Hakuna chuo Tanzania kina wanafunzi wengi kama hicho chuo cha Shamsul Maarif. Mudir wa hicho chuo anaitwa Sheikh Samiri bin Sadiq. Sheikh Samiri ni mwanachuoni mkubwa sana ambaye sasa hivi ndio mwalimu, ndio shekhe mkuu wa hicho chuo. Lakini hicho chuo unakuta wanafunzi wanalala chini, hawana magodoro, Vitabu, na ni mashehe wakubwa wako pale. Yaani ukitafuta shekhe wote wa mkoa aenda kasome mkoa pale, unachukua mwanafunzi aenda kwa shehe mkoa. Jinsi walivyokuwa na elimu kubwa. Lakini wanaishi maisha ya tabu, wanalala chini, vitabu hawana, madawati hakuna, chuo kimechakaa, hata msikiti kupakiwa rangi, mazuri ya sehemu ya kuswalia pamechakaa. Lakini hapo tuna mabilionea. Tena bilionea wa Afrika ni Muislamu, kila siku Instagram anatuma ujumbe wa aya ya Qur'an, anakuuliza umejifunza nini hapo. Naomba yeye mwenyewe aende Tanga, asipitie kwa mtu yoyote. Aende Tanga paka pachuoni au amtume mtu, aende akaone na Sheikh Samiri au wasaidie wanafunzi. Anunue vitabu, kuna maktaba za Kiislamu, hata atengeneze maktaba watu wakienda pale wanasoma wanaelimika. Kwanza kusoma dini kunaisaidia serikali kupunguza uhalifu nchini. Kusoma dini mtoto au jambazi. Ukisoma dini mtoto au mvuta unga na bangi. Ukisoma dini mtoto anakuwa ni mwema mwema mwema, anawaongoza na wenzake. Umeona? Kwa hiyo utakuwa umesaidia nchi na utakuwa umewasaidia watoto kuwa na nidhamu, na pia utakuwa umejijengea akhira yako kwa Mungu. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu kina Mohamed Dewji na huyu Ghalib Salim Mohamed, jitahidini kwenda inshallah Tanga, kuna chuo cha Kiislamu. Licha Tanga, lakini nasemea Tanga sababu ndio chuo ambacho nakijua ni kikubwa, kinafundisha masomo ya hali ya juu. Mashekhe zako unakuta mashekhe wa pale ni wacha Mungu, hakuna mfano, lakini ana maisha ya dhiki. Umkute siku amekosa kuingia darasani kusomesha, lakini hawana mshahara, hawana maisha, hawana chochote. Umeona? Yaani mpaka utashangaa mtu ana shekhe anatembea ameinama, yeye ni tasbihi, yeye ni Qur'an, anamwabudu Mwenyezi Mungu, anamsujudia Mungu. Lakini tuna ndugu zetu Waislamu ni matajiri, wanapoteza pesa nyingi kutumia mpira peke yake. Utakuta mchezaji ananunuliwa kwa mabilioni ya pesa. Lakini kwa mimi nashauri tu kwamba Mwenyezi Mungu atakuuliza umetafuta vipi hiyo mali na umeitumia vipi.
Diamond pia ni Muislamu naye. Huoni na yeye pia anaweza akatoa mchango wake.
Muislamu gani anavaa cheni za misalaba bwana? Hebu angalia, ngoja nikutafutie picha yake moja, alafu niambie ni Muislamu, ni Muislamu kweli huyu? Muislamu ni yule anayetangaza alama za dini yake, sio alama za dini ambayo si ya kwake. Mtu anavaa misalaba na rozali alafu sema Muislamu. Na yule akifa, mimi nitawashauri Waislamu kama mimi nitakuwa ndio shekhe sasa wa nchi, tumzike Kikristo.
Anaitwa Nasibu yule.
Nasema hivi, mimi nasoma dini na siombe mimi ndio nikawa mufti wa nchi hii. Tutamzika Kikristo. Kwa sababu yeye ameuchagua Kristo. Wewe utavaaje misalaba? Hii hapa picha yake. Naomba kamera ionyeshe hii. Hapo amevaa nini? Rozali na msalaba. Alafu nasema anaitwa Nasibu.
Nasibu Abdara Abdul.
Subhanallah. Mtihani huu, mtihani Sheikh. Naomba waonyeshe Watanzania waone. Huyu ndio kijana ambaye tunampigia makelele mtandaoni eti kwamba ni Muislamu. Alafu amejenga msikiti. Sije kwa amejenga kanisa lile. Huwezi kusema mtoto wa Kiislamu anavaa mirozali misalaba eti ubisho. Ubisho gani? Basi tengeneza hata kicheni chako kiwe kwanza. Cheni mwanaume kuvaa ni haramu. Cheni, kwa nini Mtume amekataza kuvaa cheni? Zinapunguza nguvu za kiume. Cheni zinapunguza nguvu za kiume. Ndio maana unakuta hao vijana hao wanavaa macheni wanatumia sana mikongo. Unajua ile vumbi la Kikongo wanatumia sana.
Kutoka Diamond naye anatumia mkongo.
Thubutu rafiki angeweza bila mkongo. Ile ndio maana Mtume akakataza. Kwa sasa licha ya kusema Mtume amekataza. Sasa basi ungekuwa na kicheni chako cha kibishoto cha kiushikaji, kina labda kina nyota na mwezi, au kina ile alama ya nini inayokaa kwenye makuba yale ya msikiti, au cheni yako nzuri hata sio na nini, au weka tu kitu andika jina lako. Sasa mpaka umepetuka mpaka basi hapo unaudhalilisha Ukristo, kwa sababu wewe sio Mkristo. Kwa hiyo unawakebei Wakristo. Hatuoni sababu ya wewe kuvaa msalaba, unamaanisha nini? Sisi imani yetu sisi Waislamu kwamba Yesu hakufia msalabani, ndio imani yetu sisi. Yesu hakufia msalabani, ndio imani yetu sisi, na ndivyo Qur'ani inavyosema. Qur'ani inasema hawakumsulubu lakini walifananiziwa mtu. Umenifahamu? Sasa yeye akiwa anavaa msalaba kwa imani ya kwamba Yesu amefia msalabani, ina maana amepingana na Qur'ani, na ukiipinga Qur'ani wewe ni kafir popote pale nenda.
Diamond ni kafir.
Nasema hivi, Qur'ani inasema kwamba Yesu hakufia msalabani. Umenifahamu? Na wewe ukivaa msalaba kwa imani ya kwamba Yesu amefia msalabani, unapingana na Qur'ani, unaipinga Qur'ani. Na mwenye kuipinga Qur'ani hukumu yake huyo ni kafiri, si Muislamu huyo. Kwa kuna baadhi ya matendo unaweza kuyafanya yakakutoa ndani ya Uislamu pasipo kujua.
Kwa hiyo kuna ndio maana tunakwambia huyu kijana wetu ajui chochote, anakurupuka tu. Anafikiri Tanzania kudanganya danganywa. Micheni ya misala tena huyu tusimuongelee jamaa. Yaani mkimwona naweza nikaanguka na pressure serious. Yaani sitaki.
Kwa hiyo akifa tunamzika Kikristo.
Da, tusimuongelee na nitapata pressure serious. Sitaki hata kusikia jina lake.